Karibu tena katika chaneli yangu na asante sana kujiunga na chaneli hii. Siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza barafu za ubuyu nyumbani. Karibu sana, kama ni mgeni karibu sana. Kitu cha kwanza nachotumia, ninaweka ladha kwenye barafu zangu, zina ladha tofauti, nimetumia vanilla na strawberry. Lakini pia nina rangi nyekundu na rangi ya orange kwa ajili ya barafu zangu. Rangi hizo ndizo ninazozitumia. Lakini pia nina unga wa ubuyu, hicho ni kikombe kimoja. Lakini pia nina sukari na hicho pia ni kikombe kimoja. Kuna vile vikapu ambavyo huwa tunapimia, ndo hivyo ninachomaanisha. Kikapu chenyewe ni kikapu hichi hapa, ndo hicho ninachomaanisha kikombe kimoja. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, mpendo wangu, karibu sana, karibu sana. Kumbuka kulike, kucomment hapo chini kama una maswali, lakini pia kumbuka kusubscribe. Hatua ya kwanza baada ya kuandaa vitu vyako, utaweka maji yako jikoni. Maji ambayo mimi nimekadiria kwa ajili ya kikombe kimoja. Utaweka maji yako jikoni, yakishapata moto kidogo, utaweka unga wako wa ubuyu ambao ulikwisha kuandaa pembeni kikombe kimoja. Baada ya hapo utaendelea kukoroga unga wako wa ubuyu mpaka utakapochemka. Koroga vizuri, usiogope kuhusiana na huo uchafu wa juu ambao unaonekana na hivyo vingine baadaye utachuja. Lakini cha msingi hapa tu ya kwanza ni unga wetu wa ubuyu tunauchemsha kwanza. Tunapika ni kama uji, uji wa ubuyu. Hakikisha unga wako kwanza umeweka kwenye maji yako ni masafi, lakini pia hatua inayofuata ni unauchemsha. Nimekuambia kama una swali unaweza ukaniuliza hapo chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia hii. Tunajifunza vitu vingi na vitu mbalimbali kuhusiana na mapishi, kutunza nywele, siri nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya nyumbani tu wala hutumii vitu vya gharama kubwa. Asante sana kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara wa barafu. Barafu zinalipa, barafu zina hela. Biashara hii ukiwa serious unaweza ukafanya kile unachokitaka kupitia biashara ya barafu. Na kutengeneza ni rahisi kabisa, na ni rahisi na ni kitu cha muda mfupi ambacho unaweza ukakifanya nyumbani. Usiogope kama wewe ni mfanyabiashara, endelea kufanya biashara hii tena ufanye kwa bidii zaidi na utapata matokeo mazuri. Lakini kama ni mara yako ya kwanza ndio unatamani kujua jinsi ya kufanya ili uanze kuuza barafu, ni kuhakikishie tu ukifanya kwa moyo na kwa jitihada, matokeo mazuri utayaona. Unga wetu tunaendelea kukoroga mpaka utakapoanza kuchemka. Kumbuka ni kama uji tu unavyopika ugali, lakini hapa unakuwa ni uji wa ubuyu. Hii ndo hatua yetu ya kwanza wakati unapotengeneza barafu zako za ubuyu nyumbani. Hakikisha unga wako umechemka kama unavyoona hapa. Baada ya unga wangu ndo hapo unachemka kabisa, na nitauacha uchemke kwa dakika 5 ili kuua vijidudu na kila chochote ambacho kilikuwepo maybe kwenye unga au kwenye maji, ili kuhakikisha barafu zetu ni safi na salama hata kwa mtu anayeenda kuzitumia. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza muhimu na nzuri kabisa ambayo mtu unatakiwa kufanya. Hakikisha unga wako wa ubuyu umechemka vizuri, umechemka vizuri na kazia tena. Baada ya hapo ukishachemka, utaepua unga wako, utagawa katika vibakuli viwili. Mimi hapo niligawa katika vibakuli viwili. Kibakuli cha kwanza niliweka rangi ya orange kama unavyoona, na ya pili niliweka rangi nyekundu. Alafu kwenye orange niliweka ladha yangu ya vanilla, na kwenye bakuli jekundu niliweka ladha ile ya strawberry. Japo video wakati nafanya hivyo sikuchukua, mtanisamee. Lakini ndio hivyo niligawa katika vibakuli vyangu viwili, na kama unataka kuweka katika ladha tofauti au rangi tofauti, utagawa katika vibakuli vyako vingi kama unavyotaka na rangi zako. Nilivyomaliza nikaanza barafu zangu kuziweka katika vimifuko vyangu, na vimifuko vyangu ndivyo hivyo hapo. Kama mtu anauliza vimifuko hivi unapata wapi? Vimifuko hivi unaweza ukapata madukani na vinauzwa kwa bei rahisi. Patikana madukani na vinauzwa kwa bei rahisi, ambao unaweza ukapata vimfuko kama 100 kwa shilingi 700. Mimi hivyo ndivyo ninavyonunua vimfuko vyangu. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Asante sana na karibu tena.